Mitihani ni katika sunnatul haya, yani mwendo na SUNNA ya maisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaufanya mtihani kwetu sisi ni tofauti na mitihani mingi ambayo tunapitia katika hii dunia. Na cha ajabu kwa Muislamu ni kufeli kwa mitihani ambayo Mungu amemwekea.
Subhanallah.
Mfano, Allah anatuambia katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Hii ni mitihani.
Bila shaka.
Lakini sema wabashiri sabirin.
Allahu Akbar.
Sasa mitihani ya Allah katoa leakage, yani kabisa. Unajua ukienda kwenye mtihani ndio mtihani. Mwalimu hawezi akakwambia kesho utakuja nitakuuliza kama arkanul Islam, hakwambii.
Naam.
Au nitakuuliza kama arkanul iman. Atakwambia tu kuna mtihani. Wewe mwenyewe utasoma pahala popote unapotaka, ukitawaka labda utakuwa hivi, lakini Allah mitihani yake kaisema kabisa.
Ipo wazi.
Yeah, min khawf, al-ju', naqs min al-amwal wal-anfus wath-thamarat.
Allahu Akbar.
Sasa hiyo mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ni hii, tunafeli hivyo hivyo. Yani mtihani ulioambiwa na mwalimu kesho nitakuuliza 10 mara 10 ni ngapi, alafu unaenda kufeli, wewe utakuwa ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo Waislamu wanajua kwamba mitihani ipo na tumeambiwa vipi tuipokee. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na kaandaa kabisa zawadi.
Ujira.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul, mpaka mwisho. Kwa hiyo mitihani ni kitu cha kawaida, lazima kitakukuta na ni sunnatul haya. Maisha yote lazima yawe na mitihani, na ni vitu ambavyo vile vile vinatengeza hali, kwa sababu kama si mitihani unadhani sisi tungeishi vipi katika hii dunia? Lakini inakuja mitihani pia kutukumbusha, kututengeza. Waarabu wanamsema, wanasema dharbatu allati la taqtuluk inma hiya tuqawwik, yani pigo lisilo kuua basi linakufanya unakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo mitihani nayo inakutoa, inakurekebisha, unarudi na kuweka katika mahala pengine pazuri.
94.5 Radio Nuru FM Tanga.